Karibu sana mpenzi mtazamaji kwenye kipindi Jukwaa la Gumzo. Hapa ni mahali ambapo tunaangazia tu matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kujiri nchini na pia katika kaunti yetu. Na leo tumenafasika kuwa na mheshimiwa pia studioni ambaye atakuwa anatupasha mengi na zaidi kuhusiana na kazi yake nzima. Pia tutakuwa tunazungumza tu janga ile la corona. Nakumbuka kwamba bajeti iliweza kusomwa, pia atakuwa anajaribu kugusia gusia tu ni yepi ambayo ameona kwamba yako sawa haswa kwa wananchi wake, maanake najua yeye ni mtetezi wa wananchi wake. Kwa hivyo tayari tupo studioni moja kwa moja kwenye Jukwaa la Gumzo ambapo nitakuwa nasema naye mheshimiwa atakuwa anajitambulisha mwenyewe ili tuweze kumfahamu kwa zaidi, na pia anaondokea maeneo gani, na najua mwisho mwisho pale kwenye kipindi atatuambia mipango ya baadaye ni ipi. Je, anataka kusonga juu ama bado anahisi kwamba ana kazi ya kufanya? Kwa hivyo karibu sana mheshimiwa kwenye studio zetu.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Noah Kemboi, huko nyumbani Moiben wananiita Meli. Wanaamini kwamba niliweza kujenga ark ambayo iliweza kusail. So kwa hivyo nataka kushukuru sana na kwamba hawa watu wa Moiben waliweza kunipatia nafasi ya kuweza kuhudumu kama kiongozi wao. Na mimi sijioni hasa kama kiongozi, najiona hasa kama mfanyikazi wao. Kwa hivyo mimi ni mfanyikazi ya watu ya Moiben na wamenipatia kandarasi hii. Nataka kushukuru kwa sababu nilikuwa mwalimu na kwa miaka mingi nilikuwa mwalimu katika sehemu mingi kwa Moiben. Na nikawa pia mtetezi ya walimu katika chama cha KNUT nikiwa kama mwenyekiti kwa miaka zaidi ya 10. Na kwa hivyo nimekuwa katika uongozi kwa muda mrefu. Kwa hivyo natoka Moiben. Kama vile umesikia Moiben Ward. Moiben Ward iko miongoni ya ward 30 ambayo tuko naye katika kaunti ya Uasin Gishu. Pia katika pale County Assembly mimi ni mwenyekiti wa education ya masomo na najivunia kwamba kuna mambo kadhaa ambayo tumeweza kufanya. Asante.
Naam, anasema kuna mengi ambayo ameweza kufanya. Yeye amekuwa mwalimu mtetezi wa walimu, na pia anasema kwamba anaketi katika kamati ile ya walimu pale au ya elimu katika eneo hili au katika bunge la Uasin Gishu. Mheshimiwa Noah Kemboi, nataka tu tuweze kuingia moja kwa moja kwenye janga hili la corona ambalo limesumbua watu wengi sana, na nataka tu niweze kujua, je, wewe kama mheshimiwa wa Moiben Ward pale, ni kipi ambacho umefanya haswa kuhakikisha kwamba wananchi wa pale wanaweza wakanufaika?
Asante sana kwa swali lako. Janga hili la corona ni janga kubwa sana na ni janga kubwa kiasi ya kwamba unatuona hata saa hizi tuko na tumebeba barakoa. Nataka kusema kwamba ni janga ambaye imetufikia katika nchi na mimi navyotoka huko nyumbani na hasa mimi nilisema kwamba nitafanya kazi nikitokea nyumbani. Kwa hivyo mimi sijakuja kuishi mjini. Na tunapokuwa huko nyumbani mashinani tumeweza kufanya maneno ya kuweza kuwaelekeza watu na kuwaambia kwamba ugonjwa huu ni ugonjwa ambao uko. Wengi wanaamini kwamba ugonjwa huu hauko. Lakini tumeweza kuwaambia kwamba ugonjwa huu uko na kwamba waendelee kunawa mikono, waendelee kuacha kusalamiana na kama ikiwezekana na ni kwamba hawana jambo ambao wanakuja kufanya huku mjini, waweze kukaa nyumbani, waweze kukaa nyumbani. Sababu kubwa, hata tulipokuwa juzi katika kikao, niliweza kutoa wazo kwamba hata wanafunzi ambao wako nyumbani ni mzuri hata security agents iweze kulazimisha wazazi so that hata wanafunzi hawa wasipatikane kwamba wanatumwa jioni kwenda kusaga mahindi ama kwenda kwa maduka kutumia watoto kuuza uza mboga. Nafikiri ni jambo mbaya kama tumeweza kusema kwamba ugonjwa huu uko na tujichunge, tuache kutumia watoto kufanya biashara sababu si nzuri. Ni njia nyingine ambayo tunaweza kuwa tukisambaza ugonjwa huu. Ugonjwa huu uko kwa wakati huu Uasin Gishu kama county ni kwamba tuko na wagonjwa zaidi ya 30 na wale ambao confirmed cases na wengine ambao bado Hawajasema, hatujasema, lakini tayari tunajua kwamba wanazidi kiwango hicho. Na ile jambo ambayo imechangia sana ugonjwa huu katika Uasin Gishu ni kwamba ni hawa truck drivers. Unakumbuka watu wa truck drivers wanakuja wanalala pale Burnt Forest, wanalala pale Cheptiret, hapa town, pale Jua Kali na pale Turbo. Na juzi katika tuliweza kuunda kamati ya COVID-19 response team ambaye sasa tunajumuisha wenzetu pale assembly ambao sasa wanakutana na group kubwa ambayo iko katika executive. Na tumepitisha kwamba ikiwezekana hawa truck drivers wasisimame pale Cheptiret, waende tu kabisa wasimame pale Busia border ikiwezekana, ili kwamba tukaweze kureduce maneno hii ambaye tunaona sasa inaendelea kwenda juu. Na kwa sasa Moiben hatuna kesi hata moja. Ni jambo tu kwamba siku moja wakati tulipotoka pale Dubai, watu wakasema mimi nimeshikwa na ugonjwa huo, na nikajua kweli ukishikwa na hii ugonjwa ni mbaya, kwa sababu karibu kila mtu alilitoroka. Kila mtu alinitoroka, na hata wale watu walikuwa mbali wanapiga simu wananiuliza kama niko nyumbani ama nimepelekwa pale Mbagathi. So nikajua kwamba jambo kubwa ambayo itaua watu sio hata ugonjwa wenyewe, ni uoga na stigma itaweza kumaliza watu.
Uoga.
So ni mzuri tu, juzi tulipitisha katika bunge letu kwamba tuweke pesa kidogo ya kuweza kwenda kuhamasisha wananchi, kwa sababu tuligundua kwamba kitu ya kwanza ya maana ni kama vile wazungu wanasema kwamba prevention is better than cure.
Kweli.
So kama tunaweza kuhamasisha wananchi na kwenda pale mashinani, kwa sababu wengine wanafikiri hata pengine ni korogwa, wengine wanafikiri pengine ni ugonjwa wa kawaida, wengine wanaenda kwa madaktari wale wa kienyeji, na wengi sasa unapata kwamba, na hii sijui vile tutafanya kwa sababu na nataka kutoa kama kwa sababu unapata saizi hata mtu akiumwa na kichwa hawezi kutokelezea kwenda hospitali. Kuna ile uoga kwamba pengine unaweza enda hospitali waseme wewe ni ama wapime corona, alafu na unajua watu wanaogopa hiyo.
Waseme ni corona.
So kwa sasa watu hata wanaweza kuwa wanaugua kansa, wanaugua magonjwa mengine, lakini sasa hawatokelezei. Juzi nimekuwa nikitembea kwa mahospitali kadhaa hapa mjini, nikagundua kwamba wale wagonjwa ambao wanaenda hospitali sasa imepungua, mpaka wale madaktari wanaenda in shifts. Nikauliza hao kwa nini, wakasema wagonjwa hawakuji kwa wingi, na ni kwa sababu hii ya stigma ya kwamba watu wanaogopa wasemekane. So kwa sasa Moiben bado tuko free na tunaomba Mungu kwamba tukaweze kuendelea hivyo.
Mheshimiwa, nataka tusalie tu hapo tukimalizia malizia tu kuhusiana na janga hili la corona. Najua kuna wakazi wengi wa Moiben ambao wanategemea kibarua, wale ambao wanasema hand to mouth, wale ambao kibarua hicho kila siku wameathirika na janga hili. Wengi wako nyumbani, kazi imesitishwa, wale ambao walikuwa wanafanya mahotelini, wale ambao walikuwa wanafanya vibarua. Je, wewe kama mheshimiwa wa Moiben umejaribu kutembea katika eneo lako na kuhakikisha kwamba watu hao wanajikimu, manake huenda wakaingia katika njia ambazo sio nzuri?
Swali nzuri sana. Jambo hilo nimeweza kujaribu na ni ile tu kwa sababu ya resources ambaye hazitoshi, lakini napenda kusema hapa kwamba yale ambayo tumefanya, mimi naamini kwamba si mzuri sana kuweka katika mtandao, kwa sababu hata Biblia inasema kwamba ile ambayo umefanya kwa mikono hii ya right, hata ya left siwezi kujua.
Kweli.
Lakini tumeweza kupeleka mablanketi, tumeweza kupeleka vyakula, tumeweza kushirikiana na University of Eldoret, tukaweza kupata watu 100 ambayo tuliweza kuwapatia chakula. Na nataka kushukuru University of Eldoret kupitia kwa Professor Agenga kwa sababu ya kuweza kuungana nami katika kusaidia watu wa Moiben. Na tulipopata hiyo chakula tukaweza kusema kwamba kuna group ya watu hapa wanaitwa watu ambao wako na tunawaita people living with disability. So nikasema wacha tupatie hawa wanufaike na hiyo mradi. So unapata kwamba kama taifa letu la Kenya tumepigwa na majanga mengi. Tunapigwa pande na locusts, tunapigwa pande na mafuriko, na maji, na pande hii tunapigwa na ugonjwa. So na upande hii sasa naona maneno ya Ya chakula imeanza kwenda chini. So tumejaribu mahali tumeweza, na nataka kushukuru hata viongozi wale wengine ambao tumeshirikiana pamoja kama Mheshimiwa Tiren, kama Mheshimiwa Kamar na Mheshimiwa Shollei. Tunaona vile tumeenda, at least kila mtu amekuwa akijaribu katika nafasi yake. Na His Excellency the Governor pia ako na program ambaye pia sisi kama county tuliweza kupitisha kwa bunge letu, ili kwamba tulipitisha pesa kidogo ambayo itaweza kusaidia katika kusaidia tu. Lakini wakati huu nataka kusema kwamba watu kweli wako na shida. Mimi mwenyewe naishi pale mashinani na najua kwa ukweli watu wako na shida. Unapata kwamba watu wanaweza kuja kwako karibu 10 mpaka 20, na wote ukiwaangalia ni hiyo shida moja, kwa sababu saa hizi tumeambiwa wakae lockdown, wakae nyumbani na hakuna kazi, hawana ajira, na wako na watoto, na watoto wanataka kitu ya kukula na hawana.
Kweli.
Nataka kushukuru program ya serikali kuu ambaye inawapatia shilingi 1,000 kwa kila wiki. Lakini nataka kusema kwamba kwa upande mwingine ilikuwa abused, sababu unapata familia moja watu wanne wana benefit kwa hiyo shilingi 1,000. Mimi nilikuwa nataka kusema kwamba ingawa wamefanya namna hiyo tusiwanyang'anye, lakini wale wengine ambao wamekuwa katika hali hiyo hata pia waongezwe katika hiyo bracket. Niseme nini? Nimewahi kuona hivi majuzi wale watu ambao wako nyumbani wanajaribu kufikiria vitu ya kufanya, wako na gari, mtu anaweka mboga, anaweka matunda, anaenda akiuzauza.
Kweli.
Nilikuwa nauliza sasa, yule mama mboga ambaye tumemweka pale na tumempatia kibanda auze mboga, auze nyanya, atauza vipi kama huyu wa gari mwenye akitaka kushikwa anakimbia mahali pengine, yule mwingine atapona namna gani?
Kweli.
Ndiposa ni mzuri tuwe na taarifa yao wote, tuweze kuwanakili wote na tuweze kuwapatia serikali so that hata wapata hata angalau hata shilingi 500 itaweza kuwasaidia, hata kama ni kidogo itaweza kuwasaidia.
Mpenzi mtazamaji, tunazidi kusonga mbele. Ni Mheshimiwa Noah Kemboi ambaye ni mwakilishi wa Moiben ambaye ako hapa kuweza kutupambanulia mengi na zaidi. Nataka nikupe dakika moja uweze kugusia bajeti iliweza kusomwa. Je, mheshimiwa, ulipoangalia hiyo bajeti unahisi kwamba mwananchi wa chini anaweza akanufaika na bajeti hiyo, ama unahisi kwamba kuna mahali ambapo kitu kingestahili kufanyika kabla hatujakuja kwenye maendeleo ya Uasin Gishu?
Bajeti ilisomwa, nataka kusema kwamba bajeti ilikuwa nzuri na ni kama bajeti ya kila wakati tangu nizaliwe, hizi bajeti zote zimekuwa karibu ni sawa. Jambo tu ambaye niliona hii kidogo ambaye ilinishika ni kwamba itakuwa ni afueni kwa wakulima wetu, kwa sababu bei za vitu ambavyo vinatumika kama madawa, kama fertilizer itaenda chini. Na nikaona hapo kwamba katika ile commit ile maneno ya strategic food reserve, at least kwa mara ya kwanza tutaweza kufikia hapo. Naona pia kwamba maneno ya uzalishaji itaenda juu kwa sababu sasa inputs zitaenda chini, so outputs lazima itaenda juu. Na nikawaza nikasema hapa kwa sisi watu kama Uasin Gishu sababu sisi ni wakusaji sana ya mahindi, tuta benefit kwa hii nini. Lakini mahali ambapo niliona kidogo tumefinywa ni mahali ambapo gesi iliongezwa. Unajua ukiongeza gesi ni kama umegusa tena yule mtu bado. So ni kama ametoa kwa hii amewekewa kwa hii na kutolewa kwa ile ingine.
Akaweka kwa
So ningetaka kama inawezekana, kwa sababu saa hizi wananchi wa Kenya kweli wamefinyika. Wananchi wa Kenya wamefinyika sana. Na ingefika wakati huu, nashukuru kwa sababu nilisikia kwamba ata review maneno ya taxes. Sababu kwa wakati huu ingewezekana, kama ingewezekana taxes zingewekwa chini kidogo na serikali itafute njia mbadala ya kuweza kukiri maneno ya bajeti. Ingawa ni ngumu kwa sababu najua mahali tumefika, ni mahali ngumu, mahali ambapo karibu tunategemea donor funding, na hiyo ni hatari pia kutegemea donor funding. So nataka kusema kwamba mahali ambapo Wakenya wamefika kwa sasa ni mahali ngumu. Na nataka kusema tuweke Matumaini yetu kwa Mungu ili pengine tukaweze kupata njia.
Okay.
Yeah.
Nataka tuje kwenye maendeleo pia na siasa za Uasin Gishu. Kuna kaunti nyingi sana. Tukiangalia hivi majuzi katika kaunti ya Kirinyaga, MCA wakaamua kwamba tunamuondoa gavana. Katika kaunti ya Uasin Gishu hatujasikia jambo kama hilo, hata kama mheshimiwa mmoja ameamka akasema kwamba tunataka kumng'oa gavana. Lakini kwa sababu tupo naye mheshimiwa hapa Noah Kemboi, nataka uweze kugusia tu ni kwamba gavana amefanya kazi nzuri ama unahisi kwamba iko namna gani ama mmeridhika?
Asante sana kwa swali hilo, na ni swali ngumu sana. Nataka niseme kwamba gavana amejaribu. Unajua kama wewe ni mchezaji wa mpira na wewe unacheza mpira pale ndani, utapata kwamba yule mchezaji ambaye ako huko nje anaitwa cheering squad. Anajua sana kucheza, lakini yeye mwenyewe hayuko ndani. Utapata mwenye hapo nje anasema huyu hajafanya kitu. Na yeye ako wapi? Ako nje ya uwanja. Hata mimi nilikuwa shabiki hivyo. Zamani nilikuwa naona yule ako ndani ni kama hajafanya kitu. Lakini sasa venye tuko ndani tumejua kwamba kumbe kuna maneno mengine ambaye yanaweza kuwa ni yanaweza kuzuia. Kwa sababu mimi nilikuwa mwalimu, nataka kusema kwamba ameperform. Ameweza kuperform averagely. Na bado kuna room ya improvement. Bado kuna room ya improvement. Kwa sababu gani? Tulipochaguliwa tulikuwa na maneno mengi ambayo yalikuja hapa katikati. Kwanza kwa mwaka mmoja tulikuwa na shida ya kurudia uchaguzi na kufanya nini. Ili kuwa country kuwa stable kidogo, ikaanza kuwa stable. Na ndio kwanza kuona sasa tumeanza kufanya miradi. So tumefanya mradi tu kwa mwaka mmoja na karibu na nusu. Hiyo ingine tu imekuwa ni siasa. Na nataka kusema kwamba kwa yale ambayo tumefanya, sababu nikiguzia huko nyumbani, naona kwamba tumejenga, kuna mabwawa ambayo tumechimba. Kuna hata kama si mingi, kuna barabara moja mbili tumeweka murram, na tuna dams mbili ama tatu ambayo tumedesilt. Na mimi naona hiyo ni kazi. Tuna vijana ambao tumeweka katika program ambayo inajulikana kama internship. Nafikiri ni county hii peke yake ya Uasin Gishu ambayo iko na program ya internship. Na ambayo nataka kushukuru kwa karibu vijana 650 wamewekwa katika internship. Kuna wale wa diploma na wale ambao wa degree wanapewa pesa kiasi fulani na wanatumwa katika kila county mbalimbali. Na wanapokuwa huko pengine wanafanya madaraka yao mpaka wanaandikwa huko. So tunasema kwamba tumeprovide experience. Sababu mara mingi unapata kwamba kijana anapotaka kuandikwa kazi anaambiwa wapi experience? Sasa huyu mtu ambaye amemaliza shule atapata wapi experience? So hiyo ndio vitu baadhi tu ambayo imechangia gavana wetu kusema kwamba amejaribu. Kuna program nyingine ya kupeleka vijana, na huwa nasikia watu wengine wanasema ati hawa viongozi ambao wameingia sasa kwa muhula huu wameenda kukata bursaries. Mimi kama mwenyekiti ya education nataka niseme wazi so that ijulikane kwamba hata ni kama tumeongeza bursary. Bursary wakati ule mwingine ilikuwa 4 million, mara hii ni 3 million, lakini tuko na program nyingine ambayo tunapeleka wanafunzi 20 20 kwa kila wodi kwenda kusomea, kwenda kwa vyuo vya KMTC, tunawasomesha bure bure. Tuko na wale ambao wanaenda kwa KTTC, tuko na wale ambao wanaenda kwa agriculture, kama Haiti, Ndomba na Kaimosi. Na tunaona kwamba tukichangia yoyote, tuna wengine ambao tumewapeleka kwenda kusomea maneno ya kuchimba maji pale Kewi. Na tunapoona hao wote kwa ujumla, tunaona kwamba hiyo ni part ya bursary ambayo imefanyika. Na tunaona kwamba ni kama tumeexpand ile bursary bracket mpaka imefika mbali. So hiyo ndio baadhi tu ya sababu ambayo inanifanya kusema kwamba at least governor amejaribu. Na unajua mara mingi watu wanasema ati MCA hajafanya kitu. Ile program zote governor amefanya ni ya MCA bado, sababu tuko na serikali moja. Hakuna mahali ambapo utatoa mashini kwa mfano kama ya grader. Mashini ya grader ni ya kaunti ya Uasin Gishu. Na kaunti ya Uasin Gishu ni structures kwamba kuna governor na kuna MCA. So hakuna vile MCA unaweza kuwa umefanya kivyako, utoe wapi na ilhali mko kwa serikali moja.
Moja, kweli.
So ni mzuri kwa wananchi wajue kwamba kama huwa nasikia wakati mwingine wananchi wengine na sio wa Moiben, kwa sababu tunatembea, unasikia kwamba governor ametusaidia sana, amekuja kutujengea maji. Hiyo sio program ya governor peke yake, ni program ya governor pamoja na MCA. Kwa sababu program ya governor na program ya MCA ni moja.
Ni moja.
Sababu tuko katika serikali moja. Asante.
Tukisalia tu kwenye swala hilo la gavana, wengi katika kaunti zingine, sisi tunatembea katika kaunti zingine mbali na Uasin Gishu, unapata kwamba watu wanasema ukienda Uasin Gishu gavana ako kwa tamu ya mwisho, lakini anafanya kazi, barabara zinatengenezwa, Eldoret imeimprove. Sasa tunataka tu kujua, je, ni kwa sababu nyinyi nyuma mnaweka pressure ama ni mapenzi au gavana anapenda watu wake sana, ama nyinyi kama MCA mnacheza role gani kuhakikisha kwamba hata ni tamu ya mwisho ambayo wengi wanatarajia kwamba hatafanya kazi lakini anafanya kazi?
Nataka kusema kwamba tulipitisha mswada ya 60-40. Na nafikiri naona sasa counties nyingi zinakuja Uasin Gishu kuja kufanya benchmarking. Na katika hiyo 60-40, 40% inaenda katika kila ward. Na 60% inabaki na governor, anatumia kitu ambacho inajulikana kama flagship. Na hiyo ako na uwezo katika kikatiba kuweka mahali ambapo anataka. Ndiposa unaona kwamba kazi inaenda bila mabishano. Kwa sababu kuna sheria ambayo ina guide. Ile inaenda Moiben ward inaenda. Ile inaenda Kamagutu ward inaenda. Ile inaenda Langas ward inaenda. So na hiyo ambayo inaenda tulianza mwaka uliopita ni kwamba tuko na watu ambao wanajulikana kama Project Identification Committee. Hawa sasa ndio wanachagua projects wenyewe, na sisi kazi yetu ni kusema haleluya na kupeleka kupitisha. Na naona tunapoelekea huko mbele, sababu ni sheria ambayo tumebuni tu mwaka uliopita. Tunapoenda huko mbele, tunatarajia hata hiyo pesa itoke kutoka 40 na iende hata mpaka 50 mpaka 60, ile inaenda ward, so that ile inabaki juu inakuwa ni kidogo, so that huku chini inanona kuliko huko juu. Lakini kwa sasa nataka kusema kwamba ni kazi nzuri. Umeangalia town, umeona kuna pavement, kuna pavement, kuna pavement. Na tulisikizana na governor, sisi kama wakilishi ya ward tulisikizana na governor tukasema kwamba ni heri town yetu ikaweze kuonekana ili ikaweze kuvutia watalii na wale ambao wanaegeza biashara zao. Tusipate kwamba hata wale wako katika backstreet wanapata shida ya wale ambao wanaenda wakichukua chukua pesa zao. So tunataka kuweka na tunaweka lighting. Na nataka kushukuru kwamba kupitia kwa huu mradi tunaona kwamba towns, na sio town ya Eldoret peke yake, hata town ya Turbo, ya Jua Kali, ya Moi's Bridge, ya Cheptiret, kwa sababu Cheptiret naye imeingizwa ndani na Burnt Forest, itafuata mkondo huu. Itafuata mkondo huu.
Najua ma MCA wenzako wanakutizama, gavana pia anatizama. Nataka uzungumze nao pamoja na gavana na waambie kuna kitu ambacho wewe unahisi kama Mheshimiwa Noah, unahisi kwamba unaona mfanye kabla tamu hii haijaisha, haswa kwa kaunti nzima ya Uasin Gishu.
Asante. Jambo kubwa ambaye nahisi kwamba ingawa najua kumekuwa na challenges mingi, lakini kwangu mimi ningependa kusema kwamba yale maneno matarajio ambayo tuliweza kuahidi wananchi, tuliwaahidi maneno ya maji. Gavana mwenyewe alisimama akasema kila mama atakuwa akioga akisimama. Inamaanisha kwamba maji itakuwa kwa nyumba na itakuwa atakuwa tu akitoa kwa shawa na anaoga. Nataka kuona kwamba hiyo inatimilika. Nataka kuona kwamba maji kwanza ni kitu priority number one. Sababu watu wakiwa na maji itashinda hata stima. Sababu ukiwa na maji unaweza fanya irrigation, unaweza fanya maneno mengi, unaweza lisha ng'ombe, unaweza lisha kuku. So maji ni karibu kila kitu. Na maji pia itasaidia wale wa mama ili wasisumbuke sana. Sababu nakumbuka kwamba wamama ndio wanafanya kazi kubwa katika jamii. So hiyo ni wazo mmoja ambaye nilikuwa naomba. Number 2 ni kwamba tuweze ku fast track maneno ya departments so that tusiwe kila wakati na pesa ambaye inafanya kwa maneno ya rollover. Unapata kwamba kama last year tulikuwa na bilioni 2.9 ambayo ilitoka kwa mwaka uliopita ika roll over kwa mwaka huu. Jambo kama hiyo sio mzuri kwa sababu inamaanisha kwamba kuna projects ambazo hazikufanywa mwaka uliopita na pengine haitaweza kufanyika hata kwa hii mwaka, kwa sababu hii mwaka iko na pesa zake na kila mwaka iko na pesa zake. So na ningeomba kwamba governor aweze kukaza hiyo, kwa sababu sisi kazi ya MCAs ni moja, kutunga sheria na kuhakikisha kwamba tumepitisha bajeti ambaye governor ameleta. Once tumepitisha bajeti, sasa ni kazi yake kufanya nini? Kuhakikisha kwamba ame-execute. Hiyo ni kazi ya execution. Yeye pamoja na mawaziri na ma CEOs kuona kwamba it's executed. So ningeomba sana, na mimi najua governor wetu ni mtu ambaye anasikia. Ningeomba sana kwamba kama inawezekana Tuweze kuona kwamba kazi hizo zimekamilika.
Tukimalizia tu ndani ya dakika moja, mheshimiwa, naona kwamba muda wetu unakwenda sana, labda tutajie tu baadhi ya mambo ambayo umefanya pale Moiben, japo tayari umegusia mengine, lakini mawili matatu tu pale Moiben.
Pale Moiben tumeweza kujaribu barabara chache, ingawa bado hatujamaliza. Na najua kwamba watu walikuwa na matarajio mengi, na mimi nataka kuwasihi kwamba tutaweza kumaliza. Katika huyu ushirikiano tutamaliza, hata ingawa COVID imekuja, hiyo haitakuwa ni sababu ya kukataa kumaliza. Tumechimba maji, tumejenga ECDs, tumeweka bodaboda shades, tumeweka kuna soko ambayo inaendelea pale Moiben kwa saa hizi. Tumeweza kutrain bodabodas. Nilikuwa mtu wa kwanza katika dunia hii yote ya county kutrain bodaboda. Na mimi naona tena kwamba wanafunzi wengi ningewasihi tuweze kuwapeleka katika ajira ya ufundi, hii maneno ya ufundi, kwa sababu katika ufundi watapata ajira. Nashukuru kwa hiyo.
Ujumbe wako wa mwisho kwa wana Moiben pale, alafu pia utagusia tu 2022 narudi kama MCA ama governor.
Kwa hiyo ya Mungu ni mengi. Mimi nimekuwa mwalimu, nilitoka tu darasani na nikakuwa MCA. Kwa hivyo Mungu mwenyewe bado katika hiyo nini ambaye alinitoa bado anajua mahali naelekea. Hiyo nitawachia Mungu, lakini nataka tu kusema kwamba kwa watu wa Moiben nataka kuwashukuru kwa kunipatia nafasi. Nataka tu kuwaomba sana, sababu walikuwa na matarajio mengi kwamba tufanye hii na hii, bado tutafanya. Wanipatie tu nafasi kwa sababu Rome was never built in one day. So najua kwamba tutamaliza na wawe tuna imani kwamba tutamaliza. 2022 bado ni mbali na 2022 sio mwisho ya dunia, bado tutaendelea. Na nataka tu kuomba kwamba katika nchi hii tuwe na stability. Kama ingewezekana, ningetaka kuomba His Excellency the President, tuache maneno ya siasa, tupambane na maneno ya COVID, sababu COVID saizi ni real. Sababu tunapoongea maneno ya siasa na maneno hii ingine ambayo iko katika chama chetu, inamaanisha kwamba ni kama COVID haiko. Sababu saizi tungeweka nguvu yote katika COVID. 2022 ikifika, Mungu atajua vile tutafanya. Na mimi naomba kwamba itakapofika huko, sisi kama Uasin Gishu tuko na mzee mmoja ambaye tunampigia debe na hatuna haya ya kusema kwamba tuna support Deputy President William Ruto na tunamuombea. Juzi unaona hata Mungu mwenyewe amemuona mpaka amepatiwa hiyo kazi ambaye juzi alipewa huko juu ya global nini. Na tunataka kusema kwamba tutakazana kwa hiyo njia na kuomba, na tutaomba kwa amani, kwa sababu sisi tunajua kwamba tuko katika cosmopolitan county. Kwa hivyo nataka kushukuru na kusema kwamba watu wa Moiben, endelea kuombea nchi hii, endelea kuombea watu ya Moiben na familia, na zaidi muendelee kuombea huyu Mheshimiwa Kemboi ambaye ni mimi Meli, kwa sababu hata mimi ni binadamu na kama binadamu bado tuko na upungufu na tuko na vitu ambaye bado tunaweza kufanya. Kwa hivyo nataka kusema kwamba there is light at the end of the tunnel. Thank you.
Huyu amekuwa ni Mheshimiwa Noah Kemboi kutoka Moiben Ward. Tunasema asante sana, najua kwamba umeweza kupata mengi. Atakuwa anarejea kutupasha mengi na zaidi wakati mwingine. Kwa sasa tunamalizia pale, sina la ziada kutoka kwangu Ivan Vodohi. Majaliwa tutakuwa nakutana tena wakati mwingine.
Thank you.